Naam, ndugu mtangazaji, kama wale ulivyoniuliza majina yangu, kwa majina naitwa Karim Ahmad Mputa, ni mzaliwa mkoani Mtwara, ndiko ambako nikozaliwa, ndiko waliko wazazi wangu pia. Huko Iringa nilifika mwaka 2016 mara baada ya kuchaguliwa kuja kusoma chuo kikuu. Nilichaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam ila kwa tawi la Mkwawa. Ndipo Mungu alipojalia kwa mara ya kwanza ikaniweza kukanyaga Iringa. Baada ya hapo niliingia katika masomo yangu, niliendelea kusoma katika shahada ya ualimu. Ilipofika mwaka 2017, mara baada ya kujiona kwamba tayari nishafika hatua ya kujihisi ni utu uzima tayari ushanikuta, na nikaona siwezi tena kuishi peke yangu pasipokuwa na mwanamke. Ndipo sasa nikafanya maamuzi ya kuweza kumuoa huyu mke wangu ambaye niko naye, na Mungu amejalia tangu pale Mungu ametujalia kupata watoto wawili, na niliweza kuoa nikiwa mwaka wa pili chuoni. Utashangaa kwa nini nafikia hatua hiyo, lakini ni katika fikra tu ambazo Mungu alinijalia wakati huo, nikaona kwamba si vyema hiki ninachokipata kidogo, nikaenda katika kujiingiza katika makundi ambayo sio stahiki, kama vile ambavyo unapata kusimuliwa na watu wengine kwamba mara nyingi sisi vijana tukishaingia mazingira ya chuoni, tukishapata kile kiasi ambacho tunapewa na serikali kwa ajili ya kujikimu, wengi wetu huwa tunajiingiza katika makundi tofauti tofauti, na mwisho wa siku tunapoteza mwelekeo wetu. Unaona? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata hizo fikra, hatimaye nikaanza kumwoa mke wangu ambaye niko naye hadi leo hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu niweza kumaliza masomo bila tatizo lolote. Ingawa wengi wetu huwa tunahisi kwamba pindi mtu anapoingia katika majukumu ya ndoa, baadhi yao huwa wanahisi kwamba hata ule uelekeo wake wa masomo yake atakuwa amefanyaje? Amenani atakuja kufeli ama kudisco kwa lugha ya kawaida ambayo inafahamika zaidi chuoni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kupambana hizo changamoto zote. Mwisho wa siku nikaweza kumaliza masomo. Mara baada ya kumaliza masomo 2019 nilipata shule moja hivi ambayo niliweza kujitolea ndani takriban mwaka mmoja na nusu. Niliweza kufundisha huko, hatimaye nikaja kuangalia mazingira ya maisha yangu, uelekeo ni wapi naelekea, nikaona bado ni mtihani. Nikiangalia familia inaongezeka, maisha yangu bado hayaeleweki. Naam. Basi hatimaye nikaamua kuagana wale ama wakuu wa ile shule, nikaamua kuingia tena maisha mtaani. Maadamu bajaji nilishajifunza kipindi kwa nikiwa chuoni, sikufahamu kama leo hii itakuja kuwa dereva bajaji, lakini niliamua kujifunza ikiwa kama ni sehemu tu ya ziada. Mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipotafakari zaidi nikaenda kutafuta leseni, nikafanikiwa kupata leseni, ndipo nikaamua kuanza kuendesha bajaji ili kusudi nipate riziki la kuweza kuendesha na familia yangu. Bajaji ya kwanza ilikuwa ni bajaji ya kazi tu, ambapo ndo nipewa bajaji na huyo kaka yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hassan Usi kwa jina maarufu, ndo yeye ambaye alikuwa anatumika Chumbageni. Na ndio jina ambalo hadi leo mimi natumia hilo jina la Chumbageni kwa sababu ya kwamba ile bajaji ya kwanza ambayo ilikuwa naendesha ilikuwa imeandikwa Chumbageni, kiasi ambacho abiria wangu wengi wamezoea kuniita ile jina la Chumbageni. Unaona? Hatimaye nilivyoanza kuachana na yule kaka yangu katika ile bajaji yake, nikaja kupata bajaji nyingine ya mkataba, ambapo ndo hadi leo hii ninapozungumza naitumia ile bajaji. Ni mkataba ambapo Mungu akijalia karibuni nakuja kumaliza, lakini ndio ambayo Mungu amejalia inaendesha maisha yangu kwa ujumla. Kama hivi niko na hii familia yangu, huyu mtoto ambaye Sharifa ambaye Mungu amejalia akaja kaingia katika mashindano, tunapambana naye katika kama hivi, na hiyo shule ambayo anasoma kupitia kwa kuzingatia kipengele cha ada, huwa mimi mwenyewe ndo namlipia kupitia hiyo kazi hiyo ya bajaji ambayo naifanya. Ingawa ni mkataba, na mkataba wakati mwingine ni mgumu sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, najitahidi kujibana kwa hali na mali ili kusudi basi mambo yasifanyaje, yasilale. Naam.
Naam, kuna kitu ambacho kimenifurahisha hapa, umekuwa ukizungumzia namna ambavyo vijana wengi ambao wanasoma wanaamini kwamba wakichanganya shule na ndoa mambo yanaharibika. Kipi hasa ambacho huwa kinawafanya vijana wengi na hususan wanafunzi wa vyuo vikuu kubadili tabia mara wanapokuwa wamefika kwenye vyuo?
Moja ni ulimbukeni. Katika vipengele vikubwa sana ambavyo mimi najaribu kutafakari sana, moja ni ulimbukeni. Kwa mfano mzuri, si kipindi kile ambacho naingia chuoni kwa mara ya kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilisomeshwa na serikali kuanzia, yani swala la ada lote ilikuwa nimelipiwa na serikali miaka yote mitatu. Na hata hizi pesa za kujikimu kwa ajili ya maradhi ilikuwa nalipewa na serikali. Yaani nyumbani hakutoki na senti yoyote. Zaidi mimi mwenyewe kwamba Mungu amejalia kile kiasi ambacho nakipata, maisha kaniendesha hivi. Sasa unakuta mtu mara ya kwanza anapofika chuoni, kwa mara ya kwanza anakabidhiwa shilingi 700,000. Unaona ndugu mtangazaji, Anapokabidhiwa ile shilingi 700,000 kwa mara ya kwanza, kiasi ambacho yeye katika maisha yake alikuwa hiyo pesa hajawahi kukamata, ndipo ulimbukeni unapoanza kumuingia na kujikuta anaingia katika vikundi ambavyo sio sahihi. Kwa mfano mzuri, kama alikuwa hana marafiki wa kutosha kipindi kile, ndiye atakuwa anaanzisha marafiki ambao atakuwa anaenda kusaidiana nao kutoka matumizi ya pesa yake. Unaona, baadhi yao huwa inafikia wakati akishapata ile boom, anaelekea huko mjini, anasahau kabisa mazingira ya masuala masomo, anaenda kupanga loji ama atakesha kwenye mabaa, kiasi ambacho mpaka pesa itakapofikia hatua inakaribia kuisha, ndipo anakumbuka kumbe kuna chuo. Unaona, ndipo anarudi chuoni. Sasa kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine baadhi yao huwa wana disco kabisa, na wengine kujihusisha katika vikundi vingine ambavyo sio vizuri. Inafikia wakati mtu ameishiwa na pesa, anaamua kumuiba mwenzake, kumuibia labda simu yake ama laptop yake, ili akauza pete tena pesa ili aendeshe na maisha yake mengine. Kwa hiyo ndio miongoni mwa changamoto ambazo zinajitokeza, lakini kikubwa ni ulimbukeni kwa kukosa ushauri ni mzuri. Wengine wanapewa ushauri, lakini mwisho wa siku huwa wanajifanya kwamba wanachanganya na ya kwao, wanakuja kutokemea katika maisha mengi ya mtaani. Wengi sana nishashuhudia na kidisco, wengine wakikeri na mambo mengine. Kukeri jambo la kawaida chuoni, ama sijitaita sapu ni jambo la kawaida katika maisha ya masomo, lakini swala la kudisco sio jambo la kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo linapelekea mtu anakatiza kabisa ndoto zake za masomo yake, hata zile ndoto za maisha yake baadaye. Kama alihitaji aweze kuajiriwa kupitia hiyo kazi, na kwa tayari ashafeli. Hiyo ndio miongoni mwa changamoto ambayo inatokea.
Sawa, kwa ujumla maisha ya Iringa na huko ulikotokea unayonaje, tofautisha?
Ndio. Namshukuru Allah kwa ujumla. Kwanza niseme kuna utofauti mkubwa sana, labda niseme hivyo. Moja, ukizingatia mazingira ya nani, hali ya hewa kule kuna joto, ukanda ambao mimi nimetokea huku pia ni baridi. Siku ya kwanza ambayo nilifika nilipata tabu sana kwa kweli. Nilipata tabu sana, lakini katika mfumo wa maisha kwa jumla yake huwa tunasema kwamba sio kwamba pale ulipozaliwa ndipo utakuja kutengeneza maisha yako kwa ujumla. Mimi ambaye nimetokea kule, baada ya kufika huko nikaona kwamba huko kuna fursa ambazo Mungu amejalia. Hata nikiendelea kupambana hapa, nikabaki hapa nikaendelea kupambana, huenda nikapata risk na maisha yangu akafanya yakaendelea vizuri. Na kuna wengine ambao wanatoka huko wanaelekea huko ambako mimi nilikotokea, wanaweza wanafika wakaona kwamba kule kuna fursa zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria, wakapambana na Mungu akajalia katika utafutaji wao wa riziki.
Shukrani sana. Mke wako ulimpata huku mtaani au ni wa chuoni pia?
Nashukuru sana kaka. Yes, sio chuoni. Mke wangu namshukuru Mwenyezi Mungu hakufikia daraja kubwa la kusoma katika elimu yetu ya sekula. Unaona, alifikia daraja la kawaida la form 4. Baada ya hapo baba yake akaamua kumpeleka madrasani. Niseme tu Mungu mwenyewe ndiye ambaye alikadiria niweze kukutana naye, kwa sababu hapa na yeye kwa ni Songea ama eneo ya Tunduru.
Ni wa Iringa au naye Mtwara? Ah, ukaamua uchukue upande huo.
Naam, naam.
Mama Sharifa, kuja kwa upande wako, sema kitu kidogo.
Naam.
Ulikutanaje na Baba Sharifa? Ulikutana naye wapi yani maana?
Mi niseme kwamba ni rehema tu za Mungu kwamba akipanga ukutane na mtu fulani utakutana naye kwa njia yoyote. Ni mambo ya riziki tu.
Okay. Wapi, mkoa gani mlikutana?
Kwenye kukutana huko
Mlikutana mkoa gani? Maana sisi tunaweza kuwa tumekutana Iringa, tukakutania Tanga, hivyo.
ilikuwa kwamba kuna kaka yake alikuwa anasoma naye hapa chuo. Sasa huyo kaka yake mwanamke aliyokamuoa ni mtu wa kule nyumbani. Kwa hiyo kwenye pita pita zake alipokamua kuna nili kutaka kuoa, akamuulizia kama kuna nanili kuna binti huko aliko kaoa yeye kaka yake, akamwambia yupo, ndo ilikuwa hivyo.
Mashallah. Kwa hiyo mlikutana Mtwara. Nani Tunduru.
Ndo alikuja yeye nyumbani.
Sawa. Shukrani sana. Mimi sitaki kukuuliza maswali mengi wewe kwa sababu mzee ameshamaliza maswali mengi. Labda kama una neno la kuongezea Sheikh.
Yote kwa yote mimi niseme kwanza tunashukuru sana ndugu mtangazaji kuja kututembelea. Tunashukuru sana sana. Na haya ndo maisha yetu kwa ujumla ambayo tuko nayo. Tumemaliza chuo sawa, tunaendelea kupambana maisha mtaani, hatukati tamaa. Wakati ukifika Mwenyezi Mungu akijalia, basi ikiwa serikali inatuhitaji tutapata nafasi. Kama bado mazingira yatakuwa bado sio rafiki kwetu, tutaendelea kupambana maisha mtaani na hatuwezi kukata tamaa kusema labda tunaweza kufa eti kisa tumekosa ajira. Hapana. Unaona, kwa sababu wazee wetu wengi ambao hawajasoma, hususan mimi baba yangu, mama yangu hajasoma hata darasa moja halifahamu. Lakini hadi leo hii Mungu amejalia wameweza kutuzaa sisi, wametulea hadi kufikia umri huu. Tunajitegemea, hawajakufa kisa wamekosa ajira kutoka serikalini. Kwa yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana kwa hali na mali. Wakati ukifika basi Allah atajalia kheri.
Shukrani sana.
Naam.